Kutoka visiwani Zanzibar, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali. Hapa ni katika bahari ya Hindi iliyopo hapa Kibweni. Vijana 79 kutoka Jeshi la Uokozi Tanzania Bara limewasili visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuhitimisha mafunzo ya miezi mitatu ambayo yametolewa na kikosi cha KMKM visiwani hapa. Mashirikiano haya ni moja ya silaha kubwa ambayo itaongeza tija katika jeshi hili katika kukabiliana na masuala ya uokoaji hasa kwa upande wa Tanzania Bara.
Nchi yetu hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunavyo vikosi vya SMZ, lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vile vile wanavyo vikosi. Kwa hiyo tunapofanya kazi kwa pamoja, na hichi ndio kitu kikubwa ambacho kina kama wananchi tunavyoshirikiana baina ya wananchi wa Tanzania bara na Zanzibar, lakini vile vile na majeshi yetu yanafanya kazi kwa pamoja. Leo tumeona vijana hapa, hata yule kijana Majaliwa ambaye alishirikiana na wenzetu wa Precision Air pamoja na wenzetu wa uokozi kule Tanzania bara ilipozama ile ndege ya Precision Air. Leo kwa bahati nzuri Komodo wetu amemwalika hapa kwa kupitia kikosi cha zimamoto na uokozi, amekuja kufanya mazoezi hapa. Kwa hiyo kule alikuwa anatumia taaluma yake local, lakini sasa hivi amekuja kupata taaluma ya kisasa, na tumewaona yeye pamoja na vijana wenzake wana ari ya kufanya kazi. Kwa kweli ni jambo kubwa sana.
Jenerali Masunga, rafiki yangu, fanya jitihada zako zote unazoziweza, vijana hawa warudishe tena hapa kwa kuongezea kozi ya level 2. Hii ni level 1, level 3 wamepata, waje kwenye level 2 ambayo itajumuisha baadhi ya vifaa vya kuokolea ndege na vitu vingine vinavyozama ndani ya bahari. Hiyo dozi tunatoa kidogo kidogo, maana tukikupa yote ndio huna cha kukifanya tena KMKM. Lakini tumekupa dozi ya mita 20 kukuheshimisha kwenye bahari, kwenye maziwa makubwa makubwa huko, na tunakusubiri kwenye ngazi inayoendelea ya mita 40 pamoja na masuala mengine ya navigation, deck na kadhalika, kuhakikisha kwamba masuala mazima ya uokozi yanapata baraka zote kwenye maziwa yetu. Tusitokee kesi nyingine aina yoyote ya watu kupoteza maisha yao kwa kukosa kuokolewa.
Lakini baada ya matukio mbalimbali ambayo yanatokea, ilikiwepo lile la Ziwa Victoria, serikali ilitoa maksudi hizi nafasi za vijana hawa, na kwa vile wale walipata mafunzo nje ya nchi, basi hawa tukaona ni vema tupate mashirikiano kutoka kwa wenzetu hawa KMKM, na bila kusita Komado aliridhia kuja kwa hawa vijana, na tayari kama hivi leo tunashukuru na tunafurahi kuwapokea vijana hawa ambao tayari wameiva kwa nafasi hii ya kozi ya awali, na nadhani kwamba ushauri wote alioutoa nina hakika utazingatiwa ili vijana hawa waweze kuendelea, na sio hawa tu, tutaendelea kuleta vijana.